Ndugu zangu Waislamu, hii hali tunayoiona katika mujtamaa, hali tunayoishi nayo hii leo ya upotofu wa fikra, maadili, mmomonyoko wa maadili na kukosekana utu na ubinadamu, na hali hii ya misukosuko ambayo inaukabili ulimwengu leo, ashudhudh fil khulq, haya mambo yanayojitokeza leo katika ulimwengu, chanzo chake ni baba na mama. Huyu baba aliyepewa mamlaka na huyu mama aliyepewa masuhulia katika kuisimamia familia, hawa ndio chanzo kikuu cha mambo yote haya yanaendelea hapa ulimwenguni. Sasa mimi nasimama au nimesimama hapa kwenye fursa, kutumia fursa hii kwa lengo la kuwakumbusha kwamba turudini katika mstari aliyotuweka Allah subhanahu wa ta'ala, tutembee juu yake ili tufanikiwe, kwa sababu Allah ameshaturahisishia mpango wa kufanya kuwa sisi na familia zetu tufanikiwe, tusalimike na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpango huu tukiuacha, tukajifanya sisi ni mahodari, tukajifanya kwamba hatuelewi, tukajitia sisi ni vichwa maji, twajua sana, hatari iko mbele yetu. Tutakuja kujuta kwa yale yatakayotutokea. Tutajuta kwa umri tuliopewa, mali tulizopewa, nguvu tulizopewa, watoto tuliopewa. Vyote hivi vitatugeuka, vitakuwa ni dhidi yetu. Sasa hili ni jambo tusilitazame kwa maskhara. Kama kuna watu hawakwambii jambo hili wala kufanyia khiana, mimbari kama hizi zinatakiwa zitumike katika kulieleza hili, ili wale ambao hawaambiliki wakapatikana fursa ya kuambiwa wakasikia kwamba warudi katika mstari, awe ni baba au mama. Mama, baki katika nafasi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa nafasi katika hadithi sahih, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ahliha wa waladihi wa hiya mas'ulatun, na mwanamke ni msimamizi, muangalizi kwenye nyumba ya mumewe na watoto wake, na yeye ataulizwa, vipi uliisimamia familia yako wewe mama? Uliwalea watoto wako katika msingi wa sawasawa? Au wewe ndio ulikuwa ukiyaficha maovu yao? Wewe ulikuwa ukienda mbio kuwahami, wanafanya mambo maovu unayajua, baba yao hajui, lakini wewe wayaficha. Au wewe ulikuwa ukiyapigania mambo yao hayo mabaya unayapigania wayapate, ili kuwafanikishia wafanye mambo unayotaka watoto, kwa sababu ya kwamba wewe wawapenda sana watoto wako, mapenzi ya kijinga. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili tutakiwa tulifahamu, litukae kwenye akili zetu, tufahamu kwamba kuna siku tutafufuliwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa viumbe wote. Utaletwa wewe na watoto wako na mali zako na kila kitu chako, utaulizwa. Fanta mas'ulun, utaulizwa, huwezi kukwepa, lazima ujibu. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mlioamini, zisikupombazeni mali zenu na watoto wenu kuacha kumkumbuka Allah jalla wa ala. Na mwenye kufanya hivyo, wenye kufanya hayo, hao ni wenye kula hasara, khasira dunya wal akhirah, mtu huyu. Sasa wakina baba walijue hili na kina mama pia walijue.
Kwa hiyo watu wanaoelekea ndoa kutaka kuoa wajue kuna masuhulia haya, na kufanikisha pia mpango huu, watu watakiwa waishi kwa wema baina ya mke na mume. Wale waliooa ambao katika ndoa muda mrefu, wanaoa sasa, watakaooa wajue kwamba maisha baina ya mke na mume ndiyo yatakayofanikisha mpango huu mzima wa kuwalea watoto na kujisalimisha wao. Hivyo basi waishi kwa kuchunga haki. Walahum mithlu alladhi alayhin bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Wanawake wana haki wamepewa na sheria, watakiwa wewe mume umpe haki yake, kama vile ambavyo wana mambo ya wajibu juu yao wao kuwafanyia waume zao. Lakini pamoja na hayo mume amepewa daraja juu ya mke, walirijali alayhinna daraja. Sasa ishi na mke wako kwa wema, chunga ulimi wako unapozungumza na mke wako, na wewe mke chunga ulimi wako unapozungumza na mumeo. Toa maneno kwa kadri ya hali ilivyo, kwa heshima na adabu na kwa mujibu wa sheria, usivuke mpaka. Mke akajifanya kwamba yeye ndiye baba na baba akawa kama mke nyumbani, si sawa. Kadhalika mwanamume haruhusiwi kumnyanyasa mke wake kwa maneno mabaya. Waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao kwa wema, bilqaul, kwa kauli, kadhalika bilfi'li, kwa vitendo. Kuna watu wana maneno mabaya, maneno machafu, maneno ya kukatisha tamaa kwa wake zao. Na mke uliyemuoa pengine akawa yuko tofauti na fikra zako vile ulivyokuwa unataka wewe, ukaona kwamba haya, ikawa yatokea kuna mapungufu fulani hivi, isikufanye wewe ukazungumza maneno ambayo nje ya sheria. Kama humtaki, fuata taratibu za kisheria, usianze kumnyanyasa. Fa in karihtumuhun, lakini Allah anakupa angalizo hili, ikiwa mtawachukia hao wanawake kwa sababu tu hawezi kupika, kwa sababu mvivu katika jambo fulani, kwa sababu yuko kadha wa kadha, umeshindwa kulirekebisha jambo lake hilo, pengine ukamchukia kwa sababu hiyo, fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda ukachukia jambo wewe ukamchukia katika upande huu, lakini huenda Allah akaweka ndani yake kheri nyingi sana, ikawa mke huyu ndio ana kheri na wewe. La yakrahu mu'minun mu'mina, la yafraku mu'minun mu'mina, fa in kariha minha khulqan radiya minha akhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asimbughudhi mwanamume kumbughudhi mwanamke. Huenda akachukia kwake tabia fulani, lakini akaridhika na tabia nyingine. Na wanawake ni naqisatu dini wal aql. Imefika wakati hamuwezi kuishi pamoja kabisa kwa namna alivyo mwanamke huyo, mwache, fuata taratibu za kisheria, mwache. Hakuna masala ya kunyanyasana. Na kuna watu ni mabaradhuli, anasema mimi najua kuoa tu, sijui kuacha. Huu ni ubaradhuli na kibri. Kama wewe ni Muislamu wasema maneno haya, ittaqillah fi nafsik wa fi ahlik, muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako na ahli yako. Allah anaweza kukupiga dharba wewe, kama sio kwako, kwa binti yako, kwa dada yako, kwa mama yako na mwingine, si una watu wako wewe? Sasa kwa nini wamnyanyasa mtoto wa watu? Huoni kwamba wewe utazaa, wewe huna ndugu? Inna Allaha kana aliyan kabira. Kwa hiyo hili ulifahamu, usilete kibri ukawafanyia kibri wakwe zako, watu waliokupa wamekaa wakatafakari, huyu bwana vipi, tumuozeshe tusimuozeshe, kwa heshima na taadhima wakakupa mke. Alafu leo wajifanya bwana mkubwa kabisa, kwa sababu ushapewa mke, pengine umemzalisha, ushamjua, kwa hiyo waleta kibri, waona kwamba waweza kuoa mke mwingine. La, kuwa na adabu, ndivyo Uislamu ulivyotufunza. Kwa hiyo mtu kuwa na adabu na ahli yake na familia yake. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, Mbora wenu ni yule aliye mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Naishi nao vizuri watu wangu. Ishi na watu vizuri, msaidiane wewe na mke wako katika kuijenga familia, muongozane katika njia ya sawasawa, lakini usilete kibri katika maisha haya. Kadhalika kwa upande wa wanawake, masala yanayohusiana na ndoa na mifarakano na kibri kinachopatikana katika ndoa, kesi ni nyingi. Masala haya ni marefu, hayatoshelezwi na khutba hii wala ijayo wala nyingine wala nyingine wala muhadhara. Ni darasa la muda mrefu, kwa sababu watu akili zao zimevurugwa, hawako katika usawa. Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika usawa. Nasalu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa na'udhu bihi an nughtala min tahtina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma akfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.